Tabora, karibu Toronto.
Tunachomoa nini? Tunachomoa hose pipe yetu. Sawa, tunaangalia location of the. Kwa mfano mimi nasogelea moto, mimi siogopi.
Tarehe 8 Mei kila mwaka ni siku ya Msalaba Mwekundu duniani, ambapo mkoani Tabora wanachama wa kujitolea wa shirika hili wanaadhimisha siku hii kwa kupata mafunzo maalum ya uokoaji na kukabiliana na majanga kwa njia ya nadharia na vitendo kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Tabora, kama anavyoeleza mwenyekiti wa Red Cross mkoani hapa, Hamisi Shabani Mrisho.
Sasa sisi kama mkoa tuliona kuna umuhimu kwa volunteer wetu na wanachama wetu pamoja na viongozi kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu uokoaji. Kwa maana hiyo ikatulazimu kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Zimamoto kwa ajili ya kutoa mafunzo haya. Tumejifunza mambo mengi sana ambayo kimsingi tunaamini kama mwana Red Cross kuishi salamu yetu ya mahali popote kwa watu wote ni lazima uwe na kitu ambacho ni msaada katika jamii yako. Kwa sisi tunashukuru sana Jeshi la Zimamoto hasa mkoa wa Tabora kwa ushirikiano na uzalendo wao ambavyo wamejitoa kwa ajili ya kutuelimisha sisi wana Red Cross ambao tupo katika jamii kila sehemu. Kwa tunaamini elimu hii itaenda kutufaa zaidi sisi wana Red Cross, lakini vile vile na jamii itanufaika kwa haya ambayo sisi tumeyapata leo hii katika eneo hili.
Saidi Rajabu Saidi Fire Constable ni mtaalamu wa uokozi na uokoaji kutoka Jeshi la Zimamoto mkoani Tabora. Katika moja ya mada kwa washiriki hawa, anasimulia namna ambavyo amekuwa akikutana na matukio yanayohitaji ujasiri wakati wa utekelezaji wa majukumu yake.
Imetokea Morogoro, mimi nilikuwa naenda kwenye kozi ya water rescue. Pale kuna ajali ilitokana na pikipiki na haisi. Watu wamepasuka vichwa, watu wamechanika, yani mguu umefika huko. Na ukuta pale traffic ameweka tepe yao ile, wanashangaa wanaanzaje. Mimi nishuka ile gari, nilikuwa nimepanda private car na wauliza tunafanyeje hapa? Sasa sijui tunafanyeje, kama labda mimi niwaulize niwasaidie kipi? Kuna kukusanya hii mili ya kuweka kwenye gari au kuipanga hii mili kwenye gari. Ni vitu viwili tofauti. Asema tuko naomba ukatupangie kwenye gari. Niomba kabla ya kuingia naomba wanaume hapa. Sababu mtu anaweza kama amevaa suruali lakini yani mtu ana mwili mkubwa na roho ndogo. Umeshawahi kuiona hiyo? Yani mtu ana mwili mkubwa afu roho yake ndogo. Na mwingine anakuwa ana mwili mdogo afu ana roho kubwa. Kwa hiyo hata saizi ikitokea mshindo mkubwa pum, watakaoshtuka wana roho ndogo, miili yao mikubwa. Kwa hiyo nisema wanaume hapa, wakapatikana wanaume kama wanne hivi. Kamba naombeni mkusanye hii mili, mtakuwa mnanipa mimi napokea. Kwenye Defender post nipanda peke yangu. Nikaanza kupanga ile mili. Kama kawaida, nilipanga, nilivyomaliza yule sergeant wa jeshi la polisi ananiuliza, naambia mimi ni askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora. Naingia kwenye gari ambayo nilikuwa naondoka nayo Dar es Salaam. Yule askari jeshi tulikuwa tunaongea naye vizuri, stori ziliishia Morogoro mpaka mimi nafika Kimara. Askari jeshi hajaniongelesha. Kaba ni unafanya kazi gani? Kaambia mimi askari wa jeshi la zimamoto. Mimi nimetoka Sudani juzi lakini hii kazi hapana. Hii hapana hii kazi. Kaambia hii kazi lazima uweke uzalendo. Nyinyi wenyewe mmeingia hapa Red Cross mna uzalendo.
Swala la uokoaji wa uhai na mali linahitaji uaminifu wa hali ya juu, hasa ikizingatiwa kuwa wakati janga linapotokea wahusika hupatwa na taharuki kubwa kiasi cha kusubiri msaada wa hali ya juu kutoka kwa waokoaji. Sergeant Masudi Mbarike anakazia juu ya jambo hili na kuwataka washiriki kuwa wazalendo pale wanapotekeleza majukumu yao.
Umeenda umemrescue mtu ana milioni 5. Wewe milioni 5 tangu uzaliwe hujaishika, inaning'inia hapa. Vyombo vya habari vya hapa hivi. Mzee milioni 5 umeinama, unataka nini mzee? Una nani hapo? Umeshabeba nembo, umeibeba. Uambiwi wewe ndio umeiba, umeiba Red Cross aliiba milioni 5. Ushahidi wa Red Cross kuiba, wewe ndio unakuwa shahidi. Yaani wewe ndio shahidi. Ah, umeiba Red Cross, eh. Ushahidi wako uko wapi? Wanaonyesha picha yako wewe ukiwa unatoa milioni 5 kwa victim, unaiweka kwenye mfuko wako ukasepa nayo. Tuliingia mule kama wazima moto, tukapigiwa simu kuwa benki inaungua. Tukawasha hapo, polisi, si je, huyo wote ukepe pale. Sisi wazima moto ndio tupo kwenye kipaumbele kuzima moto wetu. Moto chanzo wapi? Kwenda mule.
Lile zoezi lilikuwa la kuekti, lakini hela zilizokuwepo pale sio za kuekti. Zile hela zilikuwa hela OG. Pale mbele nimekaa milioni 800 pale. Yaani ni wewe kuchagua tu hapa nichukue milioni 10 niweke mfukoni. Umeona? Kwa hiyo pale kama utaingia na kelele pale cha kuchukua, makamera yote hapo mule yamewaka. Walikuja kutupa hongera hapa, walikuja kutupa posho. Sisi tulishughulika na tulichokifuata tukaondoka. Jamaa wakahesabu toto zao pale, wakaona mzigo wao upo wapi? Upo kamili.
Katika hatua za awali kabisa za kujiokoa dhidi ya janga la moto, yapo mambo ya msingi yanayopaswa kuzingatia kwa yule aliyepatwa na janga, kama anavyofafanua msimamizi mkaguzi wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto, Sergeant Mayasa Choka kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Tabora.
Kwa hiyo tunakushauri kwa uwezo wako, kwa juhudi zako, lala. Nikisema kucrawl, si mnanielewa. Nachomaanisha kwamba kulala, lalia tumbo kama anapokuwa mtoto mchanga au mtoto mdogo ambaye anaanza hatua za ukuaji, anajifunza kutambaa. Unaweza ukatambalia tumbo ukiwa umeweka mkono wako hivi, unatumia hii mikono kufanya nini? Kumove, ila kwa uharaka. Na sumu ya kujiokoa, usirudi ndani. Ukishaona umetoka, hata kama umeacha dhahabu, hata kama umeacha vyeti vyako, hata umeacha chochote, usirudi ndani ambako kuna moto. Wataarifu sasa wale wanaokuja kuokoa kwamba chumba fulani, sehemu fulani huwa naweka ile ndoo yangu, huwa natunzia pesa zangu, ili wao ndo waje, kwa sababu wewe tayari umeshakuwa na nini, na paniki, hautaweza kurudi ndani alafu utoke tena nje.
Akifunga mafunzo haya ya muda mfupi, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora, Sakifu Mohamed Shomari Jihadi, anawataka washiriki hawa kuwa mabalozi wazuri kwa wenzao katika suala zima la kukabiliana na majanga mbalimbali yanayoizunguka jamii.
Kwa hiyo na nyinyi pia mwe mabalozi wazuri kwa wenzenu. Kwa hiyo elimu mnaipata ambayo ni kiasi kidogo tu, mwende mkakitumie ili kuokoa maisha na mali katika mkoa wetu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo na mimi nichukue fursa hii katika wiki yetu hii ya zimamoto kuwapongezeni kwanza kwa mafunzo mliyoyapata na kuwanasihi kwamba muendelee kujifunza zaidi na zaidi na zaidi katika tasnia hii ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Tuletee wanafunzi ili tupate kubadilishana mawazo na uzoefu dhidi ya masuala ya kinga na tahadhari za moto na majanga mengine, kwa sababu kuna majanga mbalimbali, kuna matetemeko ya ardhi, kuna mafuriko, yote yanataka tuwe na concept moja kama ni kinga na tahadhari dhidi ya majanga katika mkoa wetu.
Tumepata kujifunza mambo mengi ambapo tumejifunza katika mambo ya jinsi ya kujikinga na majanga ambayo yanatukumba mbalimbali katika jamii. Pia tumeweza kujua ni njia zipi ambazo tutaweza kuzitumia na ni sehemu gani ambapo tutaweza kupata msaada wa haraka, ikiwa namba wametuelekeza ikiwa ni 114 ambayo sehemu yoyote ile tutaweza kupiga na tutaweza kupata msaada wa haraka na kwa wakati. Majanga tunaishi nayo sasa, lazima tupate elimu tuweze kujikinga nayo, na bila ya kupata elimu tutazidi kuteketeza jamii kila siku, na at the end tutakuja kuwa na majanga mengi katika jamii yetu. Hivyo basi, na sehemu ambapo yanapatikana au elimu inapatikana ni mojawapo ya kituo cha zimamoto, wapo tayari kutupatia elimu, Red Cross wapo tayari kutupatia elimu. Hivyo basi tuchangamkie fursa sisi kama vijana na jamii kwa ujumla, ili tuweze kujiokoa na pia kupunguza majanga na maafa kwa ujumla katika jamii.
Na kisha ukafika wasaa wa kutekeleza kwa vitendo yale yote yaliyokwisha kutolewa kwa nadharia.
Ulinzi maaskari, wananchi kule, kazi iendelee. Boda boda, bajaji, mama ntilie, kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Oh, acha kazi iendelee.
Kiukweli nimefurahi sana kwa maana nimepata mafunzo haya na naamini yatanisaidia. Nilikuwa ninatamani sana Nifahamu njia za uzimaji moto. Hilo nimelifahamu kupitia mafunzo haya. Nimepata elimu kubwa sana ya kuhusiana na vifaa tiba ambavyo vinaweza kusaidia kuzuia majanga ya moto. Nimejifunza pia kwa vitendo jinsi ya kuzima moto na vifaa vya kuzimia moto, matumizi yake pia. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kupitia mafunzo haya. Ninashukuru sana jeshi hili la zimamoto mkoani Tabora kwa kunipatia elimu hii. Lakini pia natoa rai au natoa wito kwa wananchi wenzangu wa mkoa huu wa Tabora kutafuta njia za kupata mafunzo haya, kwa sababu mafunzo haya ni msaada ambao unaweza ukatufanya tujikinge na majanga mbalimbali. Si majanga tu ya moto, kuna majanga mengi ambayo nimepata elimu ya kujikinga hapa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.